بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. علامات الفعل tulisoma katika darsa iliyopita, au tulianza kusoma alamatul ism baada ya musannif rahimahullah ta'ala kutaja kuwa الكلام يتجزأ إلى ثلاثة أقسام، akataja الاسم والفعل والحرف الذي جاء لمعنى، kisha akaanza tafsil na kueleza kwa ubainifu alama za kila moja wa kile alichokitaja katika vigawanyo vya kalamu. Akataja alamatul ism, na hiyo walillahi alhamdu wal minna tulipitia katika darasa iliyopita, na leo biidhnillah taala tutajaribu kusoma kuanzia alamat alfi'l. Qala almusannif rahimahullah taala: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. الفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. قال الشارح وفقه الله: بعد أن ذكر المصنف علامات الاسم، بعد المصنف كتاج علامة za ism majina, sharaa fi dhikri alamat alfi'li, hapa akaanza kutaja alama za vitendo fi'l. Fadhakara arba'a alamatin idha wajadta wahidatan minha fi kalimatin au ra'aita annaha taqbaluha arafta annaha fi'lun. Na hapa yataka urakiz, asema fadhakara arba'a alamatin, akataja alama nne. Idha wajadta wahidatan minha fi kalimatin, ukiona alama moja yoyote katika hizi alama atakazozitaja katika kalima haitoshelezi kuona, au raaita annaha taqbaluha, au ukaona yakubali moja katika hizi alama, pengine hakuna lakini ukiingiza yaweza kukubali, arafta annaha fi'lun, utajua kuwa nini ni fi'l. Kwa mfano pengine niulize, tuchangamshane kidogo, neno fi'lun ni ism ama ni fi'l? Ni ism. Kwa nini? Kwa sababu ya tanwin. Pamoja na kuwa ni fi'lun, yaitwa fi'lun, lakini ni ism kwa sababu ya tanwin. Kwa hiyo tumejuaje? Kwa sababu tumeona alama katika alama za nini? Za al-ism, min alamat al-ism. Na pia tukijaribu kile ambacho hatukioni katika neno fi'lun tukakiingiza pale, tuona kuwa cha kubali. Kwa mfano ukasema al fi'lu, al fi'lu, tuona yakubali al-alif wal lam. Kwa hiyo mfano huu hapa, ukiona alama katika hizi alama nne, moja peke yake, ujue ile kalima nini ni fi'l, au yakubali kuingia alama katika hizi alama, basi ni fi'l. Wahia, na alama zenyewe ni kama zifuatazo. Qad, wahiya harfun min maaniha at-tahqiq, miongoni mwa maana yake ni at-tahqiq. Na hapa ndio nazungumza kila wakati kuwa kusoma tadarrujan katika somo la nahwu. Tizama, hakuingia katika kueleza sana maana ya qad, akasema min maaniha, miongoni mwa maana yake tahqiq. Kwa sasa yatosheleza kujua hicho, mengine biidhnillah taala utajua baadaye. Kuna kosa la taaqid ya mtu anaposoma nahwu akawa yusoma alamatul fi'l aingia katika mambo makubwa, la mtu asome kulingana na kile kitabu anachokisoma yamtosheleza, kisha baadaye mengine atakuja katika vitabu vitakavyokuwa. Haina haja kwenda kuchukua kwa Ibn Aqil ukaanza kutaja fawaid hapa nyingi, na wakati wa kuwa itafika wakati utasoma Ibn Aqil wa hakadha. Qala wa hiya harfun min maaniha at-tahqiq tadkhulu ala al-madi, tadkhul ala al-madi, Nahwu qawli ta'ala qad sami'a Allahu. Wa 'ala al-mudari'i nahwu qawlihi qad ya'lamu Allahu. Kwa hivyo tumeona kuwa qad yaingia katika kitendo kilichopita na pia yaingia katika kitendo kinachofanyika sasa au kitakachofanyika sasa hivi, al-mudari', kama tulivyoeleza katika durus zilizopita maana ya fi'l mudari'. Tukichukulia mfano wa madhi, qad sami'a Allah, qad harf tahqiq, sami'a fi'l madhi, ولفظ الجلالة الله اسم وهو فاعل. طيب، وعلى المضارع نحو قولي قد يعلم الله. قد يعلم الله، قد حرف تحقيق، يعلم تكون فعل مضارع، الله لفظ الجلالة اسم وهو ماذا؟ فاعل. Kwa hivyo tuona hapa kuwa qad yaingia katika kitendo kilichopita na kitendo cha mudhari ambacho chatendeka sahihi au kitatendeka baada ya muda mfupi. Wasinu wa saufa, alama zinazofuata asin wa saufa, alama hizi mbili akazitaja kwa pamoja. Wahuma harfa istiqbalin yakhtassan bilfi'l almudari'i, na sin na saufa ni herufi mbili za istiqbal ambazo zahusu alfi'l almudari' faqat, zaingia katika fi'l mudari' peke yake. Istiqbal yani bimaana kile kitendo kitatokea baadaye. Nahwu qawli ta'ala saastaghfiru, saastaghfiru. Tuona hapa saastaghfiru imeingia asin ambayo ni harf istiqbal. Astaghfiru itakuwa ni fi'l naam mudari', sababu ingia katika fi'l mudari'. طيب، وقوله سوف أستغفر، سوف تكون حرف استقبال، أستغفر فعل مضارع. أنتم معي؟ طيب. وتاء التأنيث الساكنة وهي حرف يدل على أن ما أسند إليه الفعل مؤنث. تاء التأنيث الساكنة ni herufi ambayo yatuonyesha kuwa kile kilichoegemezewa kile kitendo ni kike. وهي مختصة بالفعل الماضي وتتصل بآخره. Na mambo mawili, mwanzo ni mukhtasatun bilfi'l الماضي, wakati sin na sawfa bilfi'l المضارع, hii ni fi'l madhi. Watattasilu biakhirih, kisha huja mwisho kabisa, kule mwisho ndio shikana na kile kitendo. Nahu qawli ta'ala qalat namlatun, qalat, qala fi'l madhi, والتاء حرف تأنيث، تاء التأنيث، namlatun fa'il. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa ile taa imewekwa kwa sababu ya ta'nith ya nini? Ya namlatun, kuwa ni neno au ni jina muannath, ndio ikawekwa taa pale. وحاصل ما ذكره من علامات الفعل أربع: واحدة مشتركة بين الماضي والمضارع وهي قد. حاصل tukizungumzia kwa ujumla tutaja ni kuwa alama za fi'l ni nne. Moja yaingia ndani yake au yashirikiana baina ya almadhi, kitendo kilichopita, walmudhari', kitendo kinachotendeka sahihi au baada ya muda kidogo, nao nini? Qad. Wathnatani takhtassani bilmudari'i wa huma as-sin wa sawfa. Na kuna alama mbili ambazo zahusu mudhari', zaingia katika fi'l mudhari', Kitendo ambacho chatendeka au kitatendeka, nayo ni sin na saufa. Wa wahidatun mukhtasatun bilmadi wa hiya ta'u at-ta'nith as-sakina. Na kuna alama moja ambayo yahusu kitendo cha madhi kilichopita, nayo ni ta'u at-ta'nith as-sakina. Nafikiri iko wazi. Kuna jambo ambalo likueleweka? Alhamdulillah. طيب، alamatul harf. Hapo kuna tambihat inshallah, pengine mweza kupitia baadaye mkaona kama kuna jambo mweza kuuliza inshallah. Alamatul harf. Salam. قال المصنف: والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. قال الشارح: ذكر المصنف أن الحرف يتميز عن الاسم والفعل بأنه لا يقبل شيئا من علامات الأسماء ولا من علامات الأفعال. Hapa musannif rahimahullah ataja kuwa harf imetofautika na ndugu zake al-ism wal-fi'l, jina na kitendo, kwa kuwa harf haikubali alama yoyote katika alama za al-asma wala haikubali alama yoyote katika alama za al-af'al. Pengine labda kukumbushana alama za asma ni zipi? Al-khafdh, at-tanwin, dukhul al-alif wal-lam, harf min huruf al-khafd. Kwa hivyo hii harf haikubali chochote katika hivi vilivyotajwa katika alama za nini? Za ismu. Na alama za fi'l ambazo tumezitaja sahihi, qad, sin, sawfa na ta'u ta'nith as-sakina. Kwa hivyo alama pia hizi nne katika fi'l hazikubali katika nini? Harf. Ndio maana ya maneno haya. فإذا وردت عليك كلمة فاعرض عليها علامات الأسماء أولا. Ikiwa litakuja neno kwako, mwanzo weka alama za asma, za majina. Fa in qabilat shay'an minha fahiya ismun. Ikiwa kuna chochote kitakachokubali katika alama hizo, basi itakuwa nini? Ni ismu. Fa in lam taqbalha fa'rid 'alayha alamat al-fi'l au al-af'al. Ikiwa haitakubali chochote katika alama za ismu, basi weka alama za af'al. Fa in qabilat minha shay'an fahiya fi'l. Ikiwa sitakubali chochote katika alama zile itakuwa ni fi'l, ni kitendo. Fa in lam taqbalha khalas, sasa tushamaliza zote. Fahkum biharfiyatiha. Ikiwa alama pia za fi'l zitakataa, kwa hivyo tushafahamu imekataa ala alama za asma na alamat al-af'al, kwa hivyo kilichobakia ni kuihukumu au kuhukumu lile neno kuwa nini? Ni harf. Hebu tuchukulie mfano wa neno ala. Ala. Je, ala yakubali khafd? Sema la. Yakubali tanwin? La. Yakubali kuingia alif na lam al-ala? La. Je, yakubali kuingia harf min huruf al-khafd fi ala, an ala, ala ala? Haikubali, sio? Kwa hivyo tumeondoa hii si nini? Si ismu. Twaja kwenye fi'l. Je, yakubali qad? Yawezekana qad ala? Haiwezekani. Asin wa sawfa, sawfa ala, saala haiwezekani, sio? Ta utanith alat, haiwezekani pia. Tayib, imekosa alama zote kukubali kuingia, iliyobakia ni kuhukumu kuwa nini? Ni harfu. Si hapa mmeeleweka? Tayib, kisha hapa akaweka mukhattat يوضح أقسام الكلام وعلامات كل قسم. Kwa hivyo الكلام mwanzo imegawanya vigawanyo vingapi? Imegawanyika vigawanyo vitatu: ism, fi'l na harf. Alamat الاسم الخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض. Hizo ndio alama zake. Tukija kwenye fi'l, fi'l yenyewe imegawanyika madhi, mudhari' na amr. Fi'l madhi ina alama zake, fi'l mudhari' ina alama zake, na fi'l amr pia ina alama zake. Fi'l madhi alama zake ni ta'u ta'nith as-sakina, yaingia ndani yake, na fi'l mudhari' as-sin wa sawf. Hizi ni alama ambazo za husu fi'l madhi ni ta'u ta'nith ambazo husu fi'l mudhari' ni sin na sawfa. Fi'l amr alama yake dalalatuhu ala talabi ma'a qabulihi ya al-mukhataba. Fi'l amr ni kuwa ionyeshe kuna kitu chataka kufanywa. Idhhab, hapa kutakana kitendo gani? Cha kwenda, sio? Udkhul, kinachotakana ni kitendo cha nini? Cha kuingia, na pia kukubali kuingia ya al-mukhataba, kama kwa mfano udkhuli, ukhruji wa hakadha. Na hiyo ndio lam yadhkuruhu al-musannif alama min alamat fi'l al-amr. Na alama ya fi'l al-amr wa alamatu murakkaba min majmu'i shay'ain, wa huma dalalatuhu ala at-talab kama dhakarna, wa qabulihi ya al-mukhataba, kuingia al-mukhataba. Sababu hapa ametaja fi'l madhi na mudhari, lakini hakutaja fi'l amr. Ingawa hapa لعل المصنف لم يذكرها لعسرها على المبتدئ, sababu mwenye kuanza kidogo yaweza kuwa kwake kuna uzito, ndio maana hakutaja alama fi'l al-amr. Lakini sioni kama ina uzito kwenu kuwa alama fi'l amr mwanzo ni kuwa iwe dalala ala talab, yani ni alama, ina alama yake ya kwanza yaonyesha kuwa kuhitajika kitendo fulani kifanyike, kisha ikubali kuingia ya almukhataba. Kama kwa mfano qum, waweza kusema qumi, ile ya yaweza kuingia. Wa alaykum salam. Kwa hivyo yaweza kuingia ya almukhataba. Harf, alama ya harf la yakbalu shay'an min alamat alasma wala min alamat alaf'al. Hiyo ndio alama nini ya harf. ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.